Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Badala ya kuangalia hatari inayoweza kumkuta mtoto wake kwa kukosa elimu, lakini pia kwa kuolewa katika umri ulio mdogo, baba mtu anang'ang'aniza msomeshe mtoto kwa sababu ana uhitaji wa pesa wa kusomesha mwanamke mwingine wa nje. Kama tunaelewana kabisa hapo. Usikilizwaji wa sauti za watoto ni muhimu pia, kwa sababu na wao wana maisha yao, anahitaji maisha yake ya kesho na kesho kutwa. Ni namna gani tunavyotoa fursa ya kusikiliza hisia zao, fursa ya kusikiliza mawazo yao. Sasa kabla hatujaenda kwa mzee pale, ngoja niwape tu mfano mdogo mzuri sana. Sisi binadamu tumeumbwa na moyo unaotaka kusikilizwa, si ndio? Mzee wangu hapo, ikitokea una marafiki wawili, rafiki mmoja anakusikiliza sana unapoongea, rafiki mwingine hana muda wa kukusikiliza, ni nani utakayekuwa naye karibu zaidi? Anayekusikiliza, si ndio? Ya, kwa sababu binadamu tumeumbwa na haja ya kutaka kusikilizwa. Lakini mtu ambaye unaenda naye kila unachomwambia anakuambia ondoka bwana, unaniambia ujinga gani, si ndio? Ondoka bwana, haya mambo yako mwenyewe mimi yananihusu nini, si ndio? Lakini ukija kwangu ukiniambia kitu nakaa chini kwa utulivu na kusikiliza, mimi nakuwa rafiki yako mzuri sana, si ndio jamani? Hata nikipata shida nitakuja kwako, hata nikipata tatizo lolote nitakuja kwako. Sasa tunakutana na kesi za watoto ambaye akiwa nyumbani hasikilizwi, lakini akiwa mtaani kuna mtu anayemsikiliza. Ni nani atakayekuwa rafiki wa mtoto? Huyo mtaani anamsikiliza. Wakati wewe unaona kumsikiliza mtoto wako ni ujinga, utamharibu. Kuna kajamaa ka bodaboda kamekaa pale pembeni, yaani mtoto wako akiongea tu anasikiliza kwa umakini wote. Anayesikiliza ndiye anayekuwa rafiki wa anayesikilizwa. Sio kama mnanielewa? Kwa hiyo tunawapoteza watoto wetu wakati mwingine kwa sababu tunaona nikikaa chini na mtoto wangu kumsikiliza na mharibu. Lakini kuna wenzako wanatafuta nafasi ya kumsikiliza mtoto wako. Mwisho wa siku nini kinatokea? Mtoto.
Asante kwa kutazama OSTV.